Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ni moja kati ya sauti ambazo zimekuwa zikitrend sana mitandaoni. Nadhani ulikuwa unasikia kuna kipindi kulikuwa kuna mwanadada ambaye alikuwa anaongea rafudhi ya kusini. Yani anaonekana kama Makonde fulani hivi alikuwa anaongea, na hiyo rafudhi bwana imesambaa sana, yani hiyo sauti ya bidada huyo akiwa anaongea imesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa kuna jambo zito limetokea hivi karibuni, na hiyo ni baada ya moja kati ya wasanii wa hapa Tanzania anayekwenda kwa jina la Rayvanny kutoka lebo ya Wasafi kuamua kutumia sauti hiyo na bila kumshirikisha muhusika. Unajua bwana, ni kama vile kwa vile wamemchukulia kwamba anatokea kusini, basi wakamchukulia poa, wakaamua kutumia sauti yake katika ngoma. Yani Rayvanny unajua kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana kupita na kiki kama hizi za fast fast on the spot, basi akatengeneza ngoma hapo hapo, na hiyo ngoma bwana yeye mwenyewe alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaimba, na pia vile vile ametrend sana huyu bidada huko TikTok pia. So ni moja kati ya clip ambazo zimesambaa sana mitandaoni. Alikuwa anazungumzia issue kama vile kulikuwa kuna ugomvi Mama Tariki na vitu vingine kama hivyo. Sasa Rayvanny amepita nayo. Hebu msikilize kidogo hapa Rayvanny ili upate idea kwamba ni nini tunazungumzia.
Akiniona na kula bata, akiniona niko na dem, eti kisa yameachwa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana, ni kwamba Rayvanny ameamua apite na hiyo sauti ya huyu bidada, ame remix katika ngoma, na hiyo ngoma hatujajua kama itatoka au la, lakini hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa kuna moja kati ya media ambazo zinapatikana huko huko kusini mwa Tanzania, huko eneo linafahamika kwa jina la Masasi. Hii media bwana inafahamika kwa jina la Masasi Online One Digital, ambapo wameenda kumfanya mahojiano na bidada huyo ambapo amejitambulisha na pia vile vile amezungumzia swala zima la watu kutumia sauti yake bila ridhaa yake, yani bila yeye mwenyewe kuwa concerned, na amesema kwamba alichoamua kufanya ni kwamba kwa kila mtu ambaye ametumia sauti yake bila ridhaa yake, hususan wasanii ambao wametumia sauti yake. Hapo moja kwa moja nadhani alikuwa anamlenga Rayvanny. Yeye amedai kwamba anafungua kesi. Amedai kwamba atakachofanya yeye ni kwamba atakwenda kushtaki ili apate haki yake, kwa sababu kutumia sauti yake bila ridhaa ni kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Lazima kuwepo na ridhaa yake yeye mwenyewe, yani ahusishwe katika swala hilo kabla sauti yake haijatumika. Na yeye mwenyewe amefunguka hayo, na ni mmoja kati ya situation ambazo zimekuwa ni moto kweli kweli sasa hivi, ambapo watu wengi sana wanasema kwamba kweli sasa kumekucha, Rayvanny hii issue inaweza ikamkosti iwapo mwanadada huyu atasimama kidete na kumfungulia kweli mashtaka. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa tunasikilizia tuone nini kitatokea huko mbeleni, lakini kuna vitu vingine kibao vimeibuka sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiachana hilo, yeye mwenyewe hebu msikilize kidogo hapa alafu tutaendelea.
Nangu Asha Charles Kazi wa Nyasa Misufini Masasi,
Yeah, so ameendelea kuzungumzia hiyo issue.
shughuli ya ubatizo Manyara.
Ameongelea vitu vingi sana kuhusiana na hiyo issue ya kazi anazofanya na pia vile vile sauti yake inavyotumika.
Sipendi sauti yangu itumike bila ridhaa yangu. Kama anapenda mtu sauti yangu ninavyoongea aitumie, anione mwenyewe. Lakini kama hivyo nitaposikia vyovyote vile naenda kushtaki. Siku.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho bidada amefunguka, na hii clip pia imesambaa sana mitandaoni, ambapo watu wanasema kwamba bwana Mama Tariki anasema kwamba anawachukulia sheria wote, anawachukulia hatua za kisheria wote wanaotumia sauti yake bila ridhaa. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao katika hii situation, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyu hapa atakwenda kwa jina la Amina underscore, amesema kwamba bwana huo ni ukorofi huo mama. Kuna mtu mwingine anasema huo ni ukorofi. Kuna mtu mwingine anasema bwana mbona haongei, mbona acheki.
Yani watu wamekuja kurudia yale maneno ambayo alitrend akisikika anayazungumzia. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mariamu. Mariamu amesema kwamba bwana hana hela, hana haja ya hela. Wapelekee hela huyo, wampelekee, ana shida ya hela, wampelekee hela akanywe pombe, kila kitu kwake kitakuwa poa. Mbona acheki? Alafu kuna mtu mwingine anasema bwana huo ni ukorofi, nenda TikTok. Kuna mtu mwingine anasema bwana acha ushamba, bibi, nenda ushitaki TikTok. Amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana mbona haya mambo yamekuwa makubwa, ndo kasema hivyo, hataki ukorofi. Kuna mtu mwingine, watu wengi sana wamekuja kuandika kwamba ukorofi huo ukorofi jamani. Kuna mtu mwingine amesema kwamba mbona aongei, mbona acheki. Yani ni watu tu wamekuja kutania ile the way yeye mwenyewe huaga anakuja kunani, kama yeye vile alivyokuwa anaongea katika ile clip ambayo ilisambaa mara ya kwanza kabisa. Lakini kuna mtu hapa amekuja na maoni tofauti, anakwenda kwa jina la Samia Viroja Correction, amesema kwamba bwana hao waandishi wa habari ndio wenye shida, kwa sababu hapa ukisikiza vizuri ni kwamba kuna mwandishi wa habari pembeni anamuelekeza aseme hivi hivi hivi. Sasa watu wamenoti hiyo na wamehisi kama vile mwandishi wa habari alikuwa anafanya hivyo kwa sababu labda yeye ndio mwenye shida au yeye ndio ameamua sasa awe meneja ili wapige hiyo pesa, au kuna uwezekano kwamba mwandishi wa habari ameamua afanye hivyo ili mradi tu atengeneze content na apate publicity katika media. Na kweli sasa hivi media inaanza ku spread huko mitandaoni hususan Instagram. Lakini ukiachana hilo kwamba kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Vidi_TZ amesema kwamba bwana huyu lazima atakuwa ametumwa na HARMONIZE, amemwambia kwamba Rayvanny ametumia sauti yako, kwa hiyo basi umshtaki ili Rayvanny afungwe, alafu akacheka sana. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimesambaa, watu wanasema kwamba bwana ili mradi tu ugomvi. Sasa HARMONIZE kafikaje kwenye mada ya Rayvanny na Mama Tariq? Ni kwamba mambo yamekuwa hivyo, ni watu wameanza kuhusisha hii issue kwamba HARMONIZE ndo amemtuma Mama Tariq aende akashtaki ili Rayvanny afungwe, kwa sababu Rayvanny ndio aliyetumia sauti ya bidada huyu katika wimbo wake bila ridhaa yake. Kwa hiyo watu wanadai kwamba HARMONIZE ndio amemtuma Mama Tariq akashtaki. Na pia vile vile ukizingatia ni kwamba bidada huyu anatokea kusini, kama vile HARMONIZE naye pia ni mtu wa huko huko kusini. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea siku hii ya leo asubuhi hii, yani hivi vimeanza kusambaa. Nikaona nikuletee hii update on the spot. Sasa ukiwa na maoni yako na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata update. Pia vile vile ukisubscribe hakikisha unabonyeza notification inayotokea hapo mbele ili uwe unapata notification kila tunapopandisha update mpya katika channel yetu. That's it, your boy is out.